Thank you very much. Mimi naitwa Engineer Kevin. Mimi leo nilikuwa nataka niongee kitu moja tu peke yake. Kuna mkora mwingine anakuja hapa anaitwa Rigathi Gachagua. Sasa hivi nimeona ametoka huko, imepostiwa ametoka huko anako kwa ndege sasa hii. Na mimi nataka niambie Rigathi Gachagua, airport ya Kisumu tumeweka vizuri sana. Unaenda kulanda airport Kisumu. Hautalanda hapa. Hapa tukuna wazungu ambao watakuja kulanda hapa, wale foreign, wale wageni, wale watalii ambao wanaingizia pesa Kenya, ambayo inaweka watoto wetu wanalipa school fee. Ikishindikana, wewe Rigathi Gachagua, airport Kisumu iko empty, hakuna mtu ambaye ataenda huko. Na pale ukitoka pale chukua tuktuk kwenda nao Kisumu, chukue gari ukuje Nairobi. Tunataka nikwambie because mimi nasema hivi kwa nini? Rigathi Gachagua hauwezi kuwa tunakuja Kenya uanze kuingiza wakora hapa, atakuja aanze kupiga kelele hapa hapa airport. Nataka niwaambie hapa, mimi kama Engineer Kevin, mimi jana niliongea vizuri sana, nimesema wale wafuasi wa William nani, wafuasi wa Rigathi Gachagua, mimi nilisema hao watu walikuwa wanasema wanaenda airport, na mimi niliambia kama wanapiga kelele hapa, nikamwambia guru zangu pia wako airport.
Kwa hapa. Mimi ndio next.
Lakini mimi kama engineer nilipigiwa na wale wafuasi wangu na serikali, waliniambia ni withdraw wale maguru zangu,
Serikali wote bwana, mwezi ongeze. Wewe.
na mimi nime withdraw because wale wa polisi wameniambia wamechukua, wako pale airport wanalinda sasa airport vizuri. Mimi kitu niliamba wale mapolisi na serikali, Rigathi Gachagua hiyo ndege yake ambayo ako nayo ya Kenya Airways ila aende Kisumu, achukue magari zake wakuje na barabara, because pale hakunanga mchezo Kisumu, hakunanga mchezo vile mnacheza Nairobi hapa. So mimi nataka niwaambie nyinyi wananchi, kesho Rigathi Gachagua because ni 50-50, anaweza shuka hapa ama aende Kisumu. Tutaona vile kesho itakuwa kitu kama saa 1 hivi, saa 12. Mimi nitakuwa pale. Na wale watu wangu wakora wangu wale wa wote wale goons, wale niko nao wa serikali wale wangu, pia nitakuwa standby. Nitakuwa standby nao because nimejua kuna wale wakora ambao wako hapa, wale wametumwa, wengine wameanza kunithreaten juu ya Rigathi Gachagua. Wale watu wangu wote pia nitakuwa nao standby, ikiumana iumane hapo. Ndio nataka mjue kesho sisi kama serikali tuko ndani na kuna nguvu kuliko vile muko. Msifikirie, umejua kama mtu tuko serikali, serikali tuungange sana. Mjue mtu kama kwa serikali hauna mdomo ya kuongea because kuna mdomo ya kufanya maendeleo. Lakini kama uko opposition, kama kitambo wakati tulikuwa yenye nilikuwa naongeanga mpaka asubuhi. Natusi huyu, na kesho natusi huyu. Aishi, natusi huyu. Lakini siku hizi Mungu alinibariki, siku hizi najua kupiga siasa serikali. Serikali tamu my friend. Serikali tamu, hakuna ukora. Sasa inapiga siasa safi, lakini ukicheza ngumi pia tunajua. So mimi nataka niambie wale watu ambao wana support Rigathi Gachagua, najua wako wawili hapa. Sijui songa songa kwa
Tuko hapa.
mwingine. Huyu si nani. Wako wawili.
Wanamruka.
Hapa Jacaranda mzima hapa Embakasi wako wawili. Kuna mmoja pale hata Nuru Okanga ni mtu Dennis Wanjala ni mwendo wazimu.
Ni watatu. Dennis Wanjala.
Ule ni mwendo wazimu. Nuru Okanga ni mtu ambaye huwezi jua kichwa yake iko ama hakuna. Hao ndio group kesho watabebana hapa waende pale airport. Kesho mimi nikiwaona utaona kwa roli ya polisi tukipeleka pale town. Tumewapangia ya kutosha. Kesho utaona, msikudanganyi. Kesho tuko na mtego pale ile alikuwa anasema hiyo tashika hao. So wewe kama ni binadamu, wewe kesho amuka asubuhi, kama wewe ni mtu wa jua kali, nenda jua kali yako.
Kesho ni holiday.
Kama wewe ni mtu unaenda kufanya pale Utasoleria kwa kazi ya muhindi, amuka uende kazi ya muhindi. Usivutwe kazi ya Rigathi Gachagua. Mimi kama engineer, kesho niko na kazi yangu, mimi nitaamka saa asubuhi, niende pale, nichape kazi yangu, nipange vijana, niende pale hapo nile goals. Mimi nimekubaliwa.
Sisi wenye tuna kazi.
Wewe kama huna kazi, kaa kwa nyumba. So nikimalizia, vijana umejua sisi ndo tunatumika sana. Hii mnasemanga Gen Z, Gen Z sisi miaka ngapi mwalimu?
30 and below.
18 mpaka 28 hapo.
18 and below, si ndio?
Aye.
Hapo Gen Z ndio mnatumika vibaya sana. Na hii watu youth kutoka 35 kurudi nyuma ndio mnatumika hii Kenya. Na mimi pia niko katikati yenu hapo.
Wewe umefika.
So mimi nataka niwaambie. Mimi nataka niwaambie hapa. Msitumike vibaya.
Hii serikali ni yenyu. Nyinyi ni mlichagua hii serikali na William Samoei Ruto ndio tunajua ndio pasta, ndio Mungu ambaye ameletewa hapa. Atakuja kubadilisha hii nchi. Hao wakora sasa wanatoka Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua na alitutusi hapa kupiga watu kuarea hapa kiua. Akasema Ruto niko sawa. So ubaya gani ameenda kwa Ruto saa hii? Ananiambia. Mimi ile uzuri alikuwa naona kwa Ruto ndio naona saa hii. Ile ubaya nilikuwa naona aenda aone huko nje. So mimi nataka niwaambie wananchi wote tuungane na hii serikali. Hii ndio serikali ambayo ukitaka kazi utafute kazi kwa hii serikali. Ukitaka mtoto yako aende shule kwa hii serikali. Hii wakora hii wanatembea hapa. I'm sorry to say this. But ndugu, mimi niko na marafiki wengi sana na wafuasi kutoka Central Kenya. Lakini hii Central Kenya inatumika vibaya kwa piga serikali yote. Serikali wakati kama ikuwa kutoka kwao, Moi walisumbua Moi 24 years. Moi alali, akilala hivi kupendua. Walijaribu kupendua Moi 82. Na wakasema Raila Amolo Odinga. Wakina Njonjo ndio walikuwa wanataka kupindua na Moi. Walijaribu almost 3 attempts ilishindikana. Kama si yao wanasemanga hakuna. Wakati Uhuru Kenyatta hatukuwa nasikia ati one term. Wakati wa Kibaki, Kibaki alikuwa president mwende wazimu Kenya hii. Anatembea akiongea peke yake, lakini hakuimpichiwa. Kama yule ndio tuiba kura 207. Sasa Ruto yako sawa kwa akili. Mimi nataka niwaombe Wakenya wote tuungane pamoja nyuma ya William Samoei Ruto. Sasa haswa wale vijana 35 and below. Sisi ni watu kuna future. Tukae nyuma ya hii serikali. Hii Rigathi Gachagua hakuna mahali atapoteza, atapeleka. Siwezi ongea mambo ya Kalonzo because Kalonzo ni mtu ambaye tutakuja kununua juzi kesho.
Na Matiang'i.
Kalonzo yeye kazi yake ni rahisi. Yeye tutakuja kumbeba, tulete yeye hapa, tupee yake, story ishe. Asema Ruto tosha. Matiang'i nja kariba uwe. Yeye utaona hapa juzi. Kesho hapa sasa kianza tu pap. Ati Matiang'i pia atajaribu anataka president. My friend Kenya, hii hata mimi nisimame. Mimi nataka niwaambie Matiang'i ndio Matiang'i, wacha nikwambie. Watu wengi watasikia vibaya hapa. Matiang'i ndio dikteta hata kuliko William Samoei Ruto. Huyo ni ugunu mbaya Kenya hii. Matiang'i mtu acheki, mtu ambaye anaharibu elimu ya watoto wa Kenya. Elimu ya watoto. Matiang'i mtu ambaye anabadilisha gari inakuwa hiyo gari ni gari blue. Yellow.
Ya mayai.
Ya mayai. Gari inakaa kama mayai kwa barabara. Matiang'i ni mtu ambaye alibadilisha polisi uniform. Wacha kwa president utatembea na kichwa badala ya mguu. Mimi kama engineer mambo ya Matiang'i mimi sitaki. Matiang'i wewe kuja kwa serikali tukupee kazi kama CS. Mambo ya president bado uko mbali, ni kama usiku na mchana. Hiyo ni ndoto. Tuwachane na hiyo. Kuna ile mmoja Mluya anaitwa nani? Ule Eugene, ule ako na mdomo kubwa kilo 20 na ya nyama.
Natembea.
Huyo sasa, huyo hata mimi nashindwa.
Atembee tu.
Natembea alikuwa anataka kunyang'anya hiyo chama.
Atembee tu.
Kama natembea mtu mdogo governor Eugene anaogopa halali. Ati anasema anataka kuwa president. Hii Kenya bwana kuna mchezo sana.
Atembee aende kwao.
Natembea ni governor. Natembea anaenda kusimama second term ya governor. Wachana mambo ya Natembea. Natembea anajaribu kusukuma mambo yake 2032. Na msipojipanga Natembea hawa lawyer, Natembea kwa sawa, but Natembea the problem is Natembea mali yako ndio haitaikani. Natembea kuja kwa serikali. Usipojipanga hapo nje, kuja hapa ndani ndio kuna chakula, upate hii pesa, usimame 2027, governor second term 2032, ujaribu kucontest na hao vijana. Hao watu wako kwa serikali. Because hii group unaona hapo wote. Mimi ndio engineer peke yake naweza kuambia ukweli. Because sita hao wote hao Jacaranda hapa wote. Mimi ndio hakuna siku unaona simu yangu nakuomba pesa.
Masabwenya.
Mimi nakwambia ukweli. Wewe hiyo pesa fanyia nao wananchi wako maendeleo. Campaign mambo ya governor kuja kwa serikali. Vitu ngapi? Without government utaenda nyumbani. Mimi si mtu ambayo mimi ni mtu wa kuombaomba. Ndio mwananga mimi unaweza kama engineer na mimi nalamba matako ya wanasiasa. Mimi ni mwanasiasa mimi kivyangu. Mimi nataka matako yangu ni lambo. So mimi nataka niwaambie hivi.
Acha zako.
Natembea wewe kuja kwa serikali. Wewe tunakupenda. Wewe siasa yako iko sawa. Uende second term, After 2022 wewe sasa ujipange ucontest mambo ya kingpin wa Western. Lakini saa hii mtu ambaye tunajua kwa serikali hii tunataka kusimama naye kidete mzuri sana asiende 2027 ni William Samoei Ruto. Hii ndio dawa, hii ndio dawa ya Kenya hii kwanza hii. Tumalize hii shida tuko nayo. Hii ugonjwa tumekuwa nayo for very long time, almost 60 something years. Hii ugonjwa hii ya 6 something years hii tumekuwa na wakora, sijui mara 10 years, sijui mara 15 years, 30 years. Wameongoza Kenya almost 40 years. Alafu sasa wanakuja kutupigia kelele ati wataki ati 10 years. Hao kama wangekuwa watu wazuri, wangesema sisi hatutaki. Akuja sema ndugu yangu kuja sasa president. Na akuye Mluya ama Mkajaluo ama kabila lingine. Kwa nini wanajipigania kivyao? Uliona juzi kwa content wakasema hii Nairobi hawataki mtu ambaye yoyote ambaye si Mkikuyu ambaye anataka gavana. Si tuliongea juzi hapa. Wamejua utamu ya Nairobi, wanajipanga wa Kikuyu. Wanasema hii Nairobi hawataki mtu yoyote ambayo si Mkikuyu akuwe governor. Wanataka wao ndio wakuwe governor. Because wamelala for very long time. Na niliambia Babu Owino ndugu yangu, na hii group hii yetu tunataka kama hii group ya kina Sakaja, Madimples. Msipojipanga na hao watu vizuri hapa 2027, Kikuyu atakuja kwa gavana hapa Nairobi. Hao watu wamejipanga because kitambo walikuwa wanapeleka watu wao kwao nyumbani kupiga kura. Sasa wameanza kurudisha hao hapa Nairobi. So msipojipanga vizuri 2027 mtaruliwa na Mkikuyu hapa Nairobi because wanajua hao ndio wako na biashara hapa Nairobi kuliko sisi. Na tunarule hao. Hii Nairobi imeruliwa na Mjaluo, Mkamba walimpeach. Sasa hii ni Mluya. Mimi nasema hapa Jacaranda, sisi hatuendi nyumbani. Kura yetu pia vile mnaleta yenu kutoka Central, mimi nitaleta Wajaluo kama 1 million hapa Nairobi. Nita make sure Mjaluo ama Mluya amekuwa gavana wa Nairobi. Ndio sasa hata sisi tukue safe. Mjua gavana wa Nairobi ni kama president wa Kenya. Hapa msiposimama kidete hapa Nairobi, hao Kikuyu na mimi babu ndugu yangu na wewe Madimples, nimeona kuna mkora ambaye anaitwa Kidero, pia naona narudi. Kidero, wewe kaa kando. Hatutaki kuona sura yako hapa sasa hivi. Kaa kando kidogo. Wewe sasa hivi utoshi mbogo, sasa expire, kaa kando. Uende uoze polepole, fanya biashara yako. Oza polepole kwa hiyo kona malolika. Wewe ndio group ambayo ulikuwa unapinga Raila Amolo Odinga ukitaka Kingpin huyu Nyanza. Nilikwambianga mkanifukuza pale Mathare. Ati Raila atakuja kukumaliza. Ulikataa. Kaa kando uoze kwa kona. Mama alikushinda, mtu ambaye ameshindiwa na mama hawezi contest Kenya hii. Kaa kando. Tunataka Babu Owino na Sakaja wa agree. Mtu ngapi? Nitaweka by force. Wataongea. Na wacha nikwambie, hii mwaka haitaisha. Mtu mmoja lazima awachie mwenzake. Sakaja akikubali ni ngumu, awache. Babu Owino bado ni mdogo. Hapa bado iko vacant. Hatutaki hii Embakasi tuharibu hapa. Babu, wewe kuja usome hapa MP, kama gavana ataendelea na huyu gavana ataendelea naye. Because hatutaki turuhusu hii Nairobi tukue safe. Thank you very much.